Na mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo hapa studioni, na ukisikia mtu anakuambia Kenya moja ni kwa sababu anaamini hakuna umoja. Ndio swali ile kwa mimi kama mwalimu mwanafunzi wa Kiswahili. Ni mtu ukiniambia ni vuguvugu la Kenya moja, linaashiria kwamba hakuna umoja. Kwa hiyo matafuta umoja ndio Kenya iwe moja. Na una umoja umeondolewa na kitu gani? Ndio fursa ambayo itakuwa tunawaalika mara kwa mara ili tujue ni masuala gani ambayo mnaamini yamefanyika ambayo yameondoa ule umoja. Nofason, kwa wengi ambao wanatizama walikuwa wana imani kwamba katika chaguzi ambazo zinafanywa sana hapa nchini Kenya, ile siku tutapata vijana wengi bungeni ndio siku ambayo tutaibadilisha nchi Kenya. Watu wengi walikuwa na imani na vijana wengi sana, hata ukiangalia tafiti nyingi zilifanywa na kwa kweli mkachaguliwa namba ya kutosha vijana katika wabunge, wawakilishi, hata baadhi wakaandikisha historia kama magavana ambao ni vijana. Wakenya sasa hivi wanaangalia vijana, mko nje mnalia, mnasema kwamba huko ndani hali si hali. Nini ambacho mmeona kwamba kinaweza kuwa tofauti katika safari ambayo mmeanzisha ya Kenya Moja?
Rashid, sisi kama vijana tunataka kwamba nchi yetu iwe nchi nzuri, ili wale watoto ambao Mwenyezi Mungu ameturuhusu kuwa nao, nao wawe na matumaini ya siku za usoni ama siku za baadaye. Ukiangalia sasa, Rashid, sahihi rais analalama kwamba ufisadi umekita katika nchi yetu. Ananyoosha mkono wa lawama kwa bunge. Nimemwona pia juzi akisema kwamba tofauti kati ya Kenya na Singapore ni tofauti ya uongozi. Ningependa kukubaliana naye kwamba shida kubwa katika nchi yetu ni shida ya uongozi. Yeye kama ambaye ni head of state anafaa kuwa analeta leadership ambayo inahitajika ili nchi yetu nayo iwe na matumaini ya kupiga hatua za kwenda mbele. Lakini rais wetu ameonekana ni mtu wa kuzungumza tu bila kufanya chochote. Jana kama Kenya Moja tulikutana tena, tukazungumza na nchi kuhusu sakata ya SHA ambayo kwa sasa imepelekea ubadhirifu wa fedha za umma, mamilioni ya pesa. Jana tukiwa pamoja tuliomba kwamba waziri wa afya Bwana Aden Duale aondoke pamoja na wasimamizi wa mamlaka ya afya ya SHA waondoke, kwa sababu Wakenya wametumia pesa za 104 billion shillings kununua system ambayo bado inalipa mahospitali hewa. So sisi kama vijana hatuwezi kuona hali namna kama hii ikiendelea nchini bila ya kufanya chochote.
Naam.
Lazima vijana tuamke, lazima tuhakikishe kwamba tunashinikiza serikali, kwa sababu tusipofanya hivyo basi hatuna lolote la kutarajia siku za usoni.
Na nyote mnaafiki kwamba tuna janga la ufisadi hapa nchini Kenya. Madonda sugu ni ufisadi hapa nchini Kenya. Na mara kwa mara amekuwa akioteshewa kidole cha lawama rais kwamba tupige vita ufisadi. Ameanza kupiga vita ufisadi na ameanza kusema kwamba mahali ambapo tutaanzia pakubwa zaidi hapa kwa viongozi ambao wameweza kuwachagua. Hamjapenda hatua aliyoichukua ya kuanza safari ya kupiga vita ufisadi, ama hamjaridhishwa kwa sababu amepeleka lawama lile pale mahali ambapo nyinyi mmetekeleza majukumu yenu?
Rashid,
Maana akasema mgala muue lakini haki yake umpe. Ikiwa anasema kweli kuna ufisadi, lakini anasema kwa twendeni kwa kina Babu na kwa kina Kisairo na kina huko kwanza tuanze kurekebisha. Mbona tusingesema sawa tuanze huko alafu na nyinyi mumuoteshe sehemu zingine kwamba tukitoka huku twende mahali fulani? Ama nyinyi kupewa madai hayo ndio kuliwakasirisha, lakini sio vita dhidi ya ufisadi ambavyo ulikuwa mnavitaka.
sisi hatujakasirika. Kama unataka kupiga ufisadi pale nyumbani, lile kopo la uji utaanza kwa kuliosha nje ama ndani? Utaanzia ndani. Kwa hivyo kama tunataka kupiga ufisadi, na kama rais wa taifa hili anataka kupigana na ufisadi, kabla afike bungeni, anaanzia kwenye executive, anaanzia kwenye jumba lake. Ufisadi haujaanzia bungeni. Kama kunao ufisadi, huo ufisadi umeanzia kwenye ikulu la rais. Rashid, huwezi tuambia kwa haya majuma machache tumekuwa tukiangalia, vijana wanabebwa kwenye mabasi kutoka maeneo tofauti ya Kenya. Baada ya kuambiwa mambo ambayo hayapo, kila kijana anapewa shilingi 10,000 10,000. Hizi pesa zilikuwa kwenye bajeti gani?
Ushahidi wa hiyo 10,000 upo? Ama ni maneno tu ya?
Mambo wazi, 10,000 10,000 vijana wanapewa. Wanaambiwa sasa tutafanya kazi. Ni wapi duniani unaona rais kazi yake ni kusomba vijana kwenda kwenye maikulu,
Kuwapa pesa.
kuwapa pesa, kupanga wilbaru, kupanga vitu?
Anawewezesha kwa sababu ni vitu ambavyo waliahidi kwamba lazima niweze nimnyanyue.
Ukiwa rais, kazi yako ni kutengeneza miundo msingi ambayo itawanufaisha hao vijana kuweza kufanya kazi. Miundo msingi. Huwezi kuwa rais alafu kazi ni mikutano Jumatatu hadi Jumapili, mikutano ya hadhara. Kupigana na ufisadi sio kusimama kwenye kipaza sauti mbele ya waandishi wa habari kusema leo nitaanza kupiga vita ufisadi. Tuko na agencies ambazo zimeundwa kikatiba kupigana na ufisadi. Tuko na EACC, DPP ambavyo vimepewa pesa na bunge la taifa kupigana na ufisadi. Kwa hivyo tuache sarakasi za kujaribu kuambia wananchi sasa nimeona mahali ufisadi huko. Kama ni vile
Manake kwa ufupi tu kabla nimlete Babu, ikiwa tumetaka tuone kuna uwajibikaji katika wale watu ambao wamepewa majukumu kule executive ulivyosema, ambao pia kuna baraza la mawaziri ambao liko huko huko, ikiwa nataka uwajibikaji, kama kuanzia yeye ni kwamba siwezi pata uwajibikaji kwa wale watu ambao nimeweza kuteuliwa ambao wananizunguka hapa, ikiwa mahali ambao natakana wawajibishwe hawa viongozi ndio mahali kuna ufisadi. Kwa hiyo kuanzia katika executive anapeleka lawama pale mahali ambapo nyinyi ndio mnakuwa mna vikao na hawa ambao nimeweza kuwateua. Ikiwa Waziri Rashid atakuja huko na muendekeze hela badala ya kumwajibisha na utendakazi wake, hii executive itakuwa na faida gani? Kwa hiyo ni kwamba ameanzia kuosha ndani, lakini yule ambaye ana majukumu ya kusafisha kile kikombe pale ndani mbunge na seneti. Na ikiwa nyinyi huko mnaendekeza ufisadi, mimi ahadi zangu zitatimizwa vipi hapa nchini Kenya?
unajua Rashid, shida ambayo tunayo na jinsi uchaguzi wetu na vyama vyetu vinatengenezwa ni kwamba wakati tunaenda kutafuta kura, kuna ile campaign ambapo mtu anasema msinipe kazi bila kunipa wanajeshi wa kutosha.
Naam.
Na kile chama unapata ni cha mtu binafsi. Kila rais mara kwa mara akiingia pale wanatengeneza chama. Ndio maana ukiangalia Rais Kibaki alikuwa kama rais mihula miwili na vyama viwili tofauti. Ukimwangalia Rais Uhuru Kenyatta alikuwa kama rais mihula miwili na vyama viwili tofauti. Kwa nini? Ni kama ni chombo tu cha kutupitisha hii safari. Kwa hivyo wanapoenda pale, unapochaguliwa kama mbunge wa chama fulani, chama ambacho hakikubali demokrasia kama kile cha ODM, kuna vyama ambavyo unapata wale wabunge wanaambiwa huko hapa kwa sababu yangu, chama ni changu. Niambie huyu mtu wakati utamtumia ujumbe fulani kwamba ninataka hili litekelezwe, ana nguvu gani ya kupinga? Kwa hivyo huwezi amka kusema kwamba unaweza. Pale bungeni tunatengeneza bajeti, tunasema kwamba hizi ndio hela zitaenda kwa haya mashule. Tunafika tunapata wamebadilisha pale kwenye executive, pesa zinaanza kwenda kwa mashule ambayo hayako, shule ambayo haipo kwenye ramani ya Kenya, na inapata shilingi milioni 50, milioni 20.
Shule zingine zinapata hela wakati kuna maeneo katika taifa hili hayana mashule. Mbele ya macho ya viongozi wote wa executive. Alafu kesho watakuja waseme, haya mambo tungeenda pale bungeni ndio tungeyarekebishia pale. Lakini yalitoka bungeni yakiwa sawa. Yamebadilishwa wakati wa ile tunaita implementation. Kwa hivyo kama tunataka kupiga ufisadi, lazima kuna ule ambaye anatoa hela.
Naam. Naam.
Ni nani? Tumshike yule kwanza. Huwezi weza kumtafuta wa kupokea, kwa maana huyu wa kutoa hela kwanza ameziiba, tujue ameziiba kutoka wapi. Haizi toa hela yake mfukoni.
Babu Owino, nakubaliana na Gisairo anavyosema.
Kabisa kabisa kabisa.
Maanake
Kwanza uliongea mambo ya wajumbe ambao ni mavijana na venye kulikuwa na hope kwa wabunge ambao ni vijana.
Naam.
Nataka nikueleze ya kwamba hawa wabunge unaona hapa, hawa watatu wako among the best performing members of parliament in this country. Wako na confidence na wabunge tena watachaguliwa kwa sababu ya kazi ambao wamefanya. Na wabunge hawataki kuona maovu yakitendeka bungeni. That's why wanaongea. Kama kuna yeyote angekuwa na uoga hapa na wengine wetu ambao wako na sisi hapa, hakuna yeyote angekubali kuongea venye wanaongea hivyo. Kwa hivyo wabunge ambao ni vijana wanafanya kazi. Kuna magavana ambao pia ni vijana ambao waliingia kule wakasahau. Wanahudumia shetani instead of wahudumie Mwenyezi Mungu. Rashid, nataka nikueleze hii mambo ya vita dhidi ya ufisadi. Ufisadi ni mambo ambayo imecripple, imeweka nchi chini. Watu hawana kazi kwa sababu ya ufisadi. Mwana bodaboda anaenda kuendesha bodaboda kwa sababu ya ufisadi, kwa sababu hawezi pata kazi bora zaidi. Mama anaenda kulimia watu mashamba kule nyumbani kwa sababu hawezi pata kazi kwa sababu ya ufisadi. Wamama wengine wanauza chang'aa jinsi ambavyo mamangu aliuza kwa sababu hawana namna yoyote, kwa sababu ufisadi imekula ile pesa ambayo anafaa apate nayo kazi ama biashara bora. Ufisadi inafaa, kama rais ameamua kuipiga, inafaa ipigwe na kila mwananchi. Lakini ukianza ku separate, kusema ya kwamba hawa ndio wafisadi, hawa sio wafisadi, kama rais jitokeze, ongea, sema nani na nani ni mfisadi, ameiba hii na hii. Lakini Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 23 kuanzia 25 hadi 26, inasema kwamba, nikisema kwa lugha ya Kimombo, that woe unto you the Pharisee, who cleans the outside of the cup, who cleans the outside of the plate, but leaves the inside full of corruption, full of ufisadi, full of abductions, full of mauaji. Anza na ndani. Charity begins at home. Ndani ni wapi? Ni executive. Saa zile executive wanaleta policies inataka kupitishwa bunge. Hela inatoka wapi ya kuonga hao wabunge? Jinsi ambavyo rais anasema executive. So tuanze na roots of corruption. Let's not cut the branches of corruption and you leave the roots of corruption. Tuanze kwanza na kutoa roots.
Na uone hapo ndio
Ukiangalia kushoto wa rais, ukiangalia kulia wa rais, unaona grand corruption.
Naam.
SHA, Ministry ya Health wanalipa hospitali gushi.
Gushi.
Fake, hewa. Ukiangalia kushoto wa rais, unaangalia education, capitation, hata mahewa zinalipwa pale.
Education.
Ukiangalia nyuma ya rais, instead of kuona broad-based government, unaona broad-based corruption. Hela imeenda katika eCitizen 40 billion. Ukiangalia mbele ya rais, rais anatembea na corruption, gavana wa Nairobi. Na katika ripoti ya Auditor General yenye imetoka 2023-2024, juzi wiki moja iliyopita, inasema sahihi ya kwamba instead of kudishi na county, gavana anadishi county. Yeye anasema tudishi na county, lakini yeye ndiye anadishi county. Unapata ya kwamba hela ya French government yenye ilikuwa over 140 million yenye ilipeanwa katika dishi na county imeliwa, imepotea. Hela yenye iliwekewa dishi na county over 6 billion imeibwa katika Nairobi County na iko katika Auditor General report. Unapata ya kwamba hizi dustbin ambazo tunawekewa hapa Kwa streets tunaambiwa tuzilinde. Dustbin moja inanunuliwa na 20 million. Ile mkebe unaona imewekwa pale, wameweka ni 20 million instead of dustbin kutengenezwa na 100,000 hata 50,000. Sasa unasema ya kwamba ufisadi mwenyewe anatembea na rais. So rais atoe kwanza hapo, rais atoe hapo kwanza mambo ya ufisadi ndio tujue ni nini inaendelea.
Lakini kuna swali hapo, uone babu, lakini uone, lakini babu uone mpewa nafasi. Uone, lakini mmepewa nafasi kwa sababu umenukuu andiko na nimelipenda kwa sababu ni kwamba kama yeye ameshindwa nafasi ya kukisafisha kikombe kuanzia ndani na amekuambia wewe hawa wenye kikombe wanakuja huko, safisheni nyinyi huko, lakini mkiendekeza inamaanisha kikombe kitakuwa kichafu zaidi.
Hawezi piga ufisadi ukisema bunge, wabunge ni wafisadi. Sema ni nani katika bunge ni mfisadi, alafu tuma, wachana na maneno ya multi-agency team. Kuna Anti-Corruption Commission, kuna DCI, kuna Office of the Director of Public Prosecution.
Anti-corruption. Kubali. DPP.
Wafanye kazi, wanapewa hela wafanye kazi. Kuna judiciary. Judiciary saa hizi ukiona hata ma magistrates they are frustrated. Hakuna security of tenure. Hizi ni vitu ambazo zinaweza promote corruption. Hakuna security of tenure. Salary yao ukiona iko chini, hata ma security na driver magistrate apewi. Ukiangalia tena mambo za promotions inapeanwa kulingana na watu kupendelewa. So hakuna motivation katika judiciary. Waweke motivation, waende katika ofisi ya Director of Public Prosecution pia wawezeshe kufanya kazi.
Naam.
Warudi hapa kwa Ethics and Anti-Corruption Commission. Hao watu, hiyo ofisi iwe disbanded. Hiyo ni garbage ya Sakaja, hakuna kitu hapo, Rashid, kwa sababu kama nyinyi mna fight corruption selectively, ukipinga rais ndio unaambiwa faili yako iko mahali, lakini ukienda kupigia rais mkono, wewe ni mtu wetu. Tuanze before tuende kushika gavana wa Samburu, before tushike gavana wa Kericho. Corruption iko Nairobi County, washike gavana wa Nairobi. Na hizi cases zichukue one month, kama presidential petition inachukua 2 weeks. Presidential petition 2 weeks, iko na serious public interest. Corruption uko na evidence, ichukue 3 weeks, one month, na watu wafungwe.
Na masuala kama labda pengine mnavyoyazungumza ni masuala ambayo watu wangesema kwamba yangekuwa ni baadhi ya miswada ambayo mnaileta pale bungeni kwa sababu mko pale kuweza kutunga sheria na hali kadhalika. Kuna swala ambalo nitaweza kuuliza kwa sababu kuna kitu mmeweza kukizungumza hapa, hata babu akiwa anazungumza kuhusiana na masuala ya ufisadi, ni kama mnasema kwamba kweli ufisadi sote tunakubali kwamba upo na tuna jukumu la kupiga vita ufisadi, lakini nikasema kwamba lazima rais aanzishe yeye mwenyewe mchakato ule kwa vitendo mahali alipo ili kuhakikisha kwamba tutafaulu ufisadi. Tuchukulie alichokifanya kimtazamo wenu kwamba amefanya makosa kusema kwamba bunge ndio ambao wana ufisadi, ila angesema mbunge fulani tuna ushahidi wa kutekeleza ufisadi. Kwa hiyo tuache yale yake ya kwamba labda huenda alizungumza kimakosa kwa mujibu wenu. Ni njia gani kwako wewe Nofason ambao naamini kwamba hii ikifuatwa kama watu wa Kenya moja, mnajua hii ndio itatumalizia ufisadi hapa nchini Kenya, ili nyinyi kama Kenya moja tupate sasa kutupa suluhisho kwa rais? Ni nini kimoja ambacho naamini kwamba hiki rais akifanya tutaweza kumaliza ufisadi? Nyinyi watu wa Kenya moja mna suluhisho gani katika kupiga vita ufisadi hapa nchini Kenya? Kila mtu akinipa njia yake moja, tukianza kwa Nofason.
Ofisi ya rais ndiyo chanzo kikubwa sana cha tisho kwa utekelezaji wa katiba. Ofisi ya rais haijaruhusu mashirika ya serikali yabakie independent. Kumbuka rais akiingia ofisini aliwasamehe marafiki zake ambao walikuwa na kesi kadha wa kadha ndani ya koti. Koti alikuwa anatoa oda, koti zinaachilia kesi dhidi ya marafiki zake.
Ni ofisi kwanza nasema kwamba hakuna ushahidi wa kutosha, kuna kesi zingine zilikuwa za kisiasa. Maanake yeye mwenyewe anajitetea kwamba hakuna moja kwa moja alionekana akisema achilia, lakini kwa sababu kuna kesi ambazo wale ambao walikuwa wanajitayarisha walisema kwamba ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu, nakumbuka kuweza kusema kwamba kuna baadhi ilikuwa kwa hazina mashiko zile kesi, ndio posa zika.
Hata tuache hilo, yeye mwenyewe amesema he ana consume raw intelligence na anajua kuna wabunge ambao walipokea 10 million shillings.
Na alisema hata wahashem atawashika. Leo kufikia leo nani ameshikwa? Sasa yeye kama ambaye ana consume raw intelligence na ako na instruments zote za kuhakikisha kwamba anaanza kutekeleza kwa vitendo mambo ya kuhakikisha kwamba wale ambao wanatuhumiwa kwa kushiriki katika ufisadi, kufikia leo hakuna mtu yoyote ambaye ametiwa mbaroni kutokana na tuhuma zile zenye yeye mwenyewe akihutubia nchi alizitamka. Mimi naona kwamba sisi kama wabunge tunatekeleza jukumu letu jinsi ipasavyo. Kumbuka kwamba vuguvugu letu la Kenya Moja jana tulikutana na kuomba haraka upesi kung'atuka kutoka kwa ofisi kwa minister wa health na wale the chairman wa board ya SHA na pamoja na chief executive officer, kutokana na kwamba pesa zimepotea. Kumbuka hata website ya Ministry of Health ambayo ilikuwa inaonyesha zile hospitali ambazo gushi ama hewa ambazo zingine ile list ilitolewa haraka sana, kumaanisha kwamba ministry ilikuwa inataka kuficha ukweli wa namna ambavyo malipo yamefanywa katika sekta hiyo ya afya. Ikiwa the president ako serious about fighting corruption, huyu ni waziri wake ambaye yuko katika cabinet yake. Kufikia saa hii angeshamwambia kwamba kutokana na kwamba kuna ubadhirifu wa mali ya umma na kutokana na kwamba pesa zimepotea, naomba kwamba usonge kando ili investigation ambayo ni independent ifanywe ili tujue hakika ile rot ambayo iko katika Wizara ya Afya inafika kiwango gani. Lakini kwa sababu yule ni rafiki, yule waziri ni rafiki na ni mwandani wa rais, nafikiri kwamba hakutakuwa na chochote ambacho kitafanywa.
Kwa kama nimeweza kusoma unasema kwamba hamna tatizo kama wabunge, kama kweli rais ameamua kupiga vita ufisadi, hata aanze kuwakamata wale wabunge ambao amesema hiyo ingewafurahisha kwamba kweli aje akamate mbunge akajitetee, tuone ameanza kuzungumza kweli na ana ushahidi dhidi ya alicho kizungumza. Lakini kuzungumza na baadaye kuona wiki zimepita na tunasonga mbele, hilo haimaanishi kwamba kweli ana manake
Hata rais mwenyewe alipoongea jana na wakazi wa Kiambu, yeye mwenyewe alisema ya kwamba kuna shida katika SHA, na alisema hatakubali SHA ichukue mkondo wa NHIF ambayo ilipoteza bilioni 30.
naam.
Yeye mwenyewe alikubali kuna shida. Akishakubali hivyo, which means inamaanisha kwamba kuna shida ya ufisadi katika pale Ministry ya Health. Sasa kitu yenye inafaa ifuate ni action. Jambo nyingine yenye wabunge wanafaa wafanye, ulisema vizuri, ni njia gani sisi wote tunafaa tufanye. Bunge ni mahali pa kutengeneza bajeti. Bajeti tengenezwe, pesa wapatie vizuri kwenye judiciary, kwa war against corruption, yenye hakuna jaji yeyote ama magistrate yeyote mwenye atakuwa na tamaa yoyote. Akishajua yeye mwenyewe anapata mshahara nzuri, wapewe ya kupiga hii vita. Pesa iwekwe kando kwa office of the DPP, Director of Public Prosecution, wapewe wapige hii vita. Pesa iwekwe kwa Ethics and Anti-Corruption Commission, wapewe wapige hii vita. DCI kazi yao ni kwenda washike watu, investigation ifanywe. Hii maneno ya kushika watu, unashika watu hata unawekea terrorism charges ndio unakuja kuinvestigate baadaye, hiyo ni upuzi tupu. Unaona mtu anashikwa anaingizwa kotini, alafu anasema tupatie siku 30 ama siku 14 ili tufanye investigation. Ulimshika kwa nini kama hukukuwa na evidence? Ulimshikia nini? Unamshika ndio ufanye investigation ama inafaa ufanye investigation ndio ushike mtu? Sasa hela tukishaweka pale, vita dhidi ya ufisadi itakuwa inapungua. Jambo nyingine, sisi kama wajumbe wa Kenya, Kenya Moja, sisi tutaenda kwa maofisi, tutachukua sheria kwa mkono, tutachukua wananchi wa Kenya twende nao kwa ofisi ya watu na tutatoa watu mbio kwenye hizo maofisi.
Lakini si ni uvunjaji wa sheria.
Tutavunja hiyo sheria ili heri tuvunje sheria moja na tusave wananchi wa Kenya. Biblia inasema, wacha nikuulize.
Lakini wewe unakuwa nimekuona mahakamani ukiwaambia watu wajifunze kutii sheria.
Biblia inasema, ngoja nikuambie, kuna sheria zingine haifai utii.
Ukichukua maamuzi hayo.
Wacha nikuambie, hii sheria yenye mtu anaiba pesa ya Wakenya yenye inafaa isaidie Wakenya, kama ni madawa amemeza dawa yote, Hiyo pesa imeenda kwa tumbo. Kama ni kazi, kazi yote iko kwa tumbo ya mtu mmoja. Heri udeal na mtu mmoja usave 55 million Kenyans. Biblia inasema ya kwamba if your cow gets into a ditch on a Sabbath day, do you leave the cow in the ditch because it is a Sabbath day or do you remove the cow? Na sheria inasema on a Sabbath day haifai utoe ng'ombe kwenye shimo. Sasa utawacha ng'ombe because ni Sabbath day? Lazima usaidie ng'ombe. So lazima tusaidie Wakenya. So wacha nikwambie Rashid, kama Wakenya wameamua, Article 1 of the Constitution inasema nini?
Naam.
Power, sovereignty belongs to the people.
Belongs to people.
So kama watu hawezi, serikali haiwezi deal na watu, wananchi waende wawatoe. Sijasema wawaue, nimesema wawatoe kwenye ofisi.
Seme kitu.
Hiyo si kuvunja sheria.
Naam. Tutakuja tumpe nafasi babu, unaweza kueleza kama mwanasheria. Anasema kuna wakati mwingine sheria zinaweza pindwa, sio kwa kuua, lakini kuweza kuondoa wale ambao wanaamini kwamba watekelezi kile kitu ambacho kiko sawa. Siku ambayo haitakikani kuwe na umwagaji damu na kuna ng'ombe wako naye yuko taabani, je, utamwacha afe ama utamwacha ama utamchinja? Anasema hilo ndio swala ambalo angependa Wakenya walitafakari kwa kina zaidi. Mtazamaji, tunazungumza na viongozi kuweza kuangalia mbadala wa uongozi ulio madarakani katika ukosoaji, maanake hao wamekuja kuhakikisha kwamba watakuwa ni sauti ya Mkenya, sauti ya mnyonge, kuweza kukosoa pale ambapo pana shida. Na wamesema kabisa pakiwa kuna mahali pamefanywa mambo mazuri, hawatakuwa wanafiki wa kutosifu, watapigia pia serikali makofi pale, lakini pale ambapo hapako sawa wamekubali kwa sauti moja ili kuzungumza na kukashifu na kukosoa ili kupata suluhisho. Je, ni ukweli kwamba kuku ambaye anataga mayai mengi ukila ukishiba, ukisikiza kule kukinai kwa mayai, huenda ukamchinja kuku, lakini ukimchinja kesho utakosa vifaranga. Lazima uweze kuwa na umakini katika kukinai kwako kwa mayai na vifaranga ili banda lako lizidi kuwa na kuku mengi. Baada ya muda usio mrefu.